Hii mambo si mambo kufa makanga, kufa driver, wala kufa driver kufa mkanga. Hapa ni kukufa mkanga, driver baki hai, wabiria wafike salama. Huwezi huwa driver na mkanga, wabiria watafika. Hii Kenya lazima tufikishe mahali. So makanga we kufa, driver afikishe watu. Driver akifika huko tutamuua. Lakini sasa wacha driver afikishe watu kwanza. Kwa sababu kwa hii gari hakuna mtu anajua kuendesha gari. Sasa tuko na makanga amesha kufa, Gachagua, wacha driver tupeleke pale tunafika kwanza. Ndio tuue nani? Driver. Wakikuyu, people wa Mount Kenya. Wanasema mlima isiguswe. Milima miguzwa, miguzwa, miguzwa. Kitu nataka kuambia iko hivi. Mtu mwingine akiiba ni mbaya. Mtu wenyu akiiba ni mzuri. Hii Kenya imeibwa sana na nyinyi sana. Na hakuna mtu alisema watu wenyu ni mbaya, na hakuna mtu aliwafanyia maandamano, hakuna mtu alifanyia ubaguzi. So, wacha wengine pia waibe vile nyinyi pia uliiba. Nyinyi ulianza wizi, ukafundisha watu wizi na sio wanaiba. So kwani wapole uone vile wizi inaendelea. Si Ruto akiiba Ruto ni mbaya, nyinyi ukiiba nyinyi ni wazuri. Si wakati ulikuwa unafanya maandamano, si ulikuwa unasema Ruto must go. Ulikuwa unasema driver must go na conductor must go. Ilikuwa ni driver must go, conductor ibaki. Sasa hii conductor akufe, driver baki life. Tufikishe mzigo pa inaenda.
Ruto amejiweka mahali mbaya.
Unaona vile ukabila ni mbaya. Siasa ya ukabila unaona vile ni mbaya.
Haya, nini imebaki?
Unaona vile nauma siasa ya kabila.
Sasa iko sawa, si ndio?
Vile nyinyi ulituwekea mtego. Unaona vile siasa ya kabila ni mbaya sasa. What go around come around. Vile Ruto
Sasa nimeona ndio.
vitu unafanyika vibaya. Hii ni siasa ya kabila ndio hii. Inamalizanga watu hivi. Na nyinyi Wakikuyu usomi lesson yenu. Ulipiga Ruto Uhuru vita hivi au kusoma lesson. Sasa unapiga Gachagua vita hivi usomi lesson. So tutawasaidia aje?
Nimpe hiyo osha, hiyo osha ibaki.
Tutawasaidia aje? Kufa jeuri yenu, kula kabila yenu.
Hawajaoda hiyo.
Si ulichagua Ruto?
Kuna mzee
Ulichagua watu ambao ni wa Mungu, bibi zao ni mabishop, hao ni mapasta. Hao ni mandugu ya Yesu.
Itatoka tu.
Kuleni ujanja yenu. Hata kwa Senate anatolewa. Hata kwa court anatolewa.
Ndio.
So fanyeni vile unafanyanga ukikasirika. Kiboko yenu tumeshajua ni nani. Fanyeni vile nyinyi unafanyanga ukikasirika.